Za juzi vitambaa kumbe hii ilikuwa vitambaa. Ukikaa hivi inakaa vibaya, hata kamera itokee. Light nzuri. Mimi nimeshapata.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Kichwa cha ujumbe ni nitawezaje kuhubiri Injili? Nitawezaje kuhubiri Injili kama mitume wa Yesu Kristo? Nitawezaje kuhubiri Injili kama mitume wa Yesu Kristo? Nitawezaje kuhubiri Injili kama mitume wa Yesu Kristo? Unaweza ukaandika kama part 1. Nitawezaje kuhubiri Injili kama mitume wa Yesu Kristo? Part 1. Nitawezaje kuhubiri Injili kama mitume wa Yesu Kristo? Part 1. Mathayo 28. Mathayo 28 verse 18 to 20.
Mathayo 28 kuanzia 18. Nasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akaja kutoka wapi? Tunaona kwamba Kristo Yesu baada ya kufa na kufufuka kwake, tumsifu Yesu Kristo, alikuja akaambia kwamba waende wakahubiri Injili kwa mataifa. Tumsifu Yesu Kristo. Wakawafundishe jinsi yeye alivyowafundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Aliwaambia mitume kwamba waende wafundishe kwa kila mataifa yale mambo ambayo yeye alifundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Aliwaamuru kwamba wafanye mambo yote ambayo yeye aliagiza. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia waishike, isipokuwa watajifundisha, pia waishike hayo maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Marko 16 verse 15.
Marko 16 mstari wa 15. Nasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Unaweza soma 16.
Nasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka. Tumsifu Yesu. Asiyeamini atahukumiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wale ambao watakubali neno la Kristo, tumsifu Yesu Kristo, na watakubali kusikiza ile maneno ambayo watakuwa naambiwa, tumsifu Yesu Kristo, wataokolewa kutoka kwa dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Na wale ambao watakataa watahukumiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwa Kristo ameita hapa kuihubiri Injili, sio kufundisha kama Mathayo alivyotumia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona katika Marko aliwaambia waende wakaihubiri Injili, lakini tukiona Mathayo alisema waende ulimwenguni wakafanya nini? Wakafundishwe. Tumsifu Yesu Kristo. Yale mambo ambayo yeye aliwaamuru. Tumsifu Yesu. Lakini katika Marko tunaona kwamba yeye ameita hapa kuihubiri Injili. Injili kwa kila kiumbe. Kiumbe tunaona kwamba ni watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba kiumbe hapa ni watu. Kiumbe hapa ni watu. Kiumbe hapa ni watu. Pia tunaona kwamba aaminie na kubatizwa, aaminie na kubatizwa, kwa sababu watu ndio wanaoweza kuamini na wakaokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Ukienda useme Injili ya Yesu Kristo pale nje, tumsifu Yesu Kristo. Utakapoenda na uhubirie watu kuhusu Injili ya Yesu Kristo, wakaamini, unajua si wote wataamini, si ndio? Kuna wale watakuwa wataanza kujiuliza maswali kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tunaona kwamba wale ambao wataamini Injili ya Yesu Kristo wanapata kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wale ambao hawataki kuamini jina la Yesu Kristo na kusikia injili yake, tunaona kwamba watapata kuhukumiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba hii injili ambayo inaleta wokovu ihubiriao ndicho anachoandika hapa katika Mathayo. Injili ambayo inaleta wokovu na kuhubiriwa, tunaona kwamba Mathayo aliandika injili ambayo inaleta wokovu kwa mataifa ikihubiriwa. Tumsifu Yesu Kristo. Injili ambayo inaleta wokovu inahubiriwa katika Mathayo, ama imeandikwa katika Mathayo. Yohana, tuone katika Yohana 20:21.
Yohana 20 mstari wa 21. Anasema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi. Tumsifu Yesu. Mimi nami nawapeleka ninyi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona hapa kwamba injili ya Yesu Kristo inahubiriwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Kuhusu ondoleo la dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Unapopata kuamini injili ya Yesu Kristo, Na kusikia yale maneno ambayo Kristo amefundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba unapata ondoleo la dhambi kupitia pale kuamini kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini unapokataa kuamini injili ya Yesu, mstari wa 22 naendelea inasema, naye kisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona zaidi sana injili ya Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Ilikuwa ni lazima Kristo akufe na afufuke. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio pale wokovu ipatikane. Tumsifu Yesu Kristo. Kupitia mtu kuamini ile ufufuo wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunatumai kwamba Kristo hata kama angekufa, tumsifu Yesu Kristo, maybe hakungekuwa na ondoleo la dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ililazimu Kristo afe, tumsifu Yesu, na afufuke, tulipata wokovu na tulipata kuamini injili yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya lile kufa kwake na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tukiangalia katika Luka, tunaona pale pia ameelezea kuhusu kuhubiri injili yake. Luka 24 mstari wa 44.
Luka 24 mstari wa 44 nasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Utasoma hadi 49.
45 nasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona hapa Torati ya Musa ni maandiko matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na katika manabii na Zaburi ndipo niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, ni kuanzia Mwanzo hadi Malaki. Tumsifu Yesu Kristo. Na katika manabii na Zaburi ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba Kristo anatoa agizo ya kwamba kupitia ufufuo wake watu watapata kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba. Tumsifu Yesu. Na ondoleo la dhambi kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Natazama nawaletea juu yenu humu mjini, hata mvikwe uwezo utokao juu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona zaidi habari ya Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Zinaenezwa ni kwa ajili ya kila mmoja apate kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Unapoamini jina la Yesu Kristo, dhambi zako zinapata kuondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. So ufai kuanza kusema kwamba una dhambi tena, kwa sababu tayari ile siku ulimkiri kwa Kristo ni mwokozi wa maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukaamini matendo yake yote, dhambi zako ziliondoka. Tumsifu Yesu Kristo. So huna tena dhambi tena.
Kwa maana Kristo tayari yeye alizifuta kabisa. Tumsifu Yesu. Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ndio Injili. Tunaona kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ndio Injili. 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 Mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba. Mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba. Mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba hutachagua kwamba utahubiri mahali pale na pale usihubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Inafaa uhubiri kila maeneo. Tumsifu Yesu Kristo. Usichague kwamba utahubiria huyu na mwingine usimhubirie. Tumsifu Yesu Kristo. Maneno ya Kristo hayana mipaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu yeye ushindi wake ni kwamba kila mtu apate kuokolewa. Tumsifu Yesu. Furaha ya Yesu Kristo ni kwamba kila mmoja apate kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo, ili aweze kusikia injili ya Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Naone ni jinsi gani ilikuwa zaidi na zaidi Kristo kufa na kufufuka. Tumsifu Yesu. Ilikuwa ni muhimu zaidi kwa Kristo Yesu kufufuka kwa sababu dhambi zingebaki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ililazimu Kristo kufa, tunaona kwamba tulipata ondoleo la dhambi milele. Tumsifu Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 13.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 13.
13 kuendelea.
Nasema wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi, ni ninyi nyote na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa na kinywa cha nabii Yoeli,
Endelea, nitakwambia mahali utafikia.
itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. 20. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. 21. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. 22. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. 24. Ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. 25. Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. 28.
Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. 29.
Hapo iko sawa. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Tumsifu Yesu. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11. Tunaona kwamba Petro ni mtume wa Kristo Yesu. Tumsifu Yesu. Alihubiri kuhusu injili ya Kristo kwa mataifa. Akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkalisikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona Kristo anazungumzia zaidi kuhusu kazi yake. Tumsifu Yesu. Tunaona Petro amesimama pale anahubiri kuhusu injili ya Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Akirejelea kuhusu nabii Yoeli. Tumsifu Yesu. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu watatoa maono, na wazee wenu watatoa ndoto. Tumsifu Yesu Kristo. Namna siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvike wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana hiyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Na itakuwa kila atakayejilitia jina la Bwana ataokolewa. Tumsifu Yesu. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wako kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkasulubiwa kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akifungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona Daudi anaelezea kwa zaidi kwamba nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendeza, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako auone uharibifu. Umenijuvisha njia ya uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba jina pale sio herufi. Jina la Yesu tumesoma katika mstari wa 21, na itakuwa kila atakayejilitia jina la Bwana ataokolewa. Tumsifu Yesu. Jina pale sio herufi, ni kile alichofanya Yesu, ni kile alichokifanya Yesu Kristo. Anamaanisha kwamba anataka ufanye alichofanya Yesu. Jina pale tunaona kwamba ni kile Kristo alikifanya. Ukisoma mstari wa 38, 38,
Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hadi 40.
39 sema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. 40 inasema akawashuhudia kwa maneno mengi, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona Petro aliendelea tena kuwaelezea kwamba Petro akawaambia, tubuni ukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona pale Petro anasisitiza zaidi akiwaambia kwamba tubuni. Tumsifu Yesu Kristo, wapate ondoleo la dhambi. Tumsifu Yesu. Wageuke, wabadili mtazamo wao. Tumsifu Yesu Kristo. Watazamie Kristo Yesu. Waache yote, kwa sababu Kristo tayari alifufuka ni kwa ajili ya dhambi zao. Tumsifu Yesu. Anawaambia kwamba Kristo tayari amefanya yote. Tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu yeye amekufa na akafufuka. Ile siku Kristo amefufuka, dhambi zote zikaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukiamini tu, tumsifu Yesu Kristo. Ukiamini, kwa sababu kama utakuwa umeamini, utakuwa unajua bado uko na dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu, kwa sababu utajua tayari bado uko na dhambi ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukiamini ile injili ya Yesu Kristo, utabadili mtazamo wako na useme kweli Kristo kama aliondoa dhambi zangu zote, ni nini tena nasema niko nayo? Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba Petro ameihubiri habari za Yesu alivyokufa na kufufuka. Petro amehubiri habari za Yesu alivyokufa na kufufuka kama vile maandiko ilivyoahidi. Petro amehubiri habari za Yesu alivyokufa na kufufuka kama vile maandiko ilivyoahidi, ili wapate ondoleo la dhambi. Ili wapate ondoleo la dhambi. Pia tunaona kwamba anataka watu waone kwamba kwa kufa kwake wanapata msamaha wa dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake unapokea msamaha wa dhambi. Na upokei msamaha wa dhambi siku moja. Tumsifu Yesu Kristo. Unapokea milele. Tumsifu Yesu Kristo. Si unapokea leo tena kesho unasema nimekosea uanze kuomba msamaha. Hapana. Kwa sababu unapokea ni kitu cha milele. Tumsifu Yesu Kristo. Si kitu cha saa wala masiku. Tumsifu Yesu Kristo. Msamaha wa dhambi unapatikana kwa njia ya mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Msamaha wa dhambi unapatikana kwa njia ya mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mtu anapomgeukia Mungu namna hiyo anapokea msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi unapatikana kwa njia ya mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Msamaha wa dhambi unapatikana kwa njia ya mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mtu anapomgeukia Mungu namna hiyo anapokea msamaha wa dhambi. Unapobadili mtazamo wako kwa Kristo Yesu, unapokea msamaha wa dhambi milele.
Sababu tunaona kwamba Paulo alihubiri zaidi katika nyaraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kuhusu injili ya Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza 15. Tutaenda mbio mbio. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3 hadi 4.
Korintho wa kwanza 15 mstari wa 3. Sema kwa maana nalitolewa ninyi hapo mwanzo, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. 4. Na ya kwamba alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Tumsifu Yesu. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe. Tumsifu Yesu. Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba Kristo alikufa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Alikufa ni kwa ajili ya dhambi yako mimi na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona zaidi kwamba Kristo kufa kwake ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kufa kwake ilikuwa ni wewe na mimi tupate kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. So wewe huwezi tumia nguvu zako. Tumsifu Yesu. Uondoe dhambi zako, si ndio? Kwa sababu Kristo yeye ilibidi akufe pale msalabani, akasulubiwa, hiyo yote, akapitia hiyo mateso yote. Tumsifu Yesu. Hadi ile siku ya tatu alipofufuka, tunaona kwamba ndipo tulipokea ushindi wote wa kuondolewa kwa dhambi zetu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Kila mara unapohubiri habari ya kufa kwa Yesu Kristo, unahubiri habari ya ondoleo la dhambi. Kila mara unapohubiri habari ya kufa kwa Yesu Kristo, unahubiri habari ya ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi, au msamaha wa dhambi kama ambavyo maandiko yanenavyo. Kila mara unapohubiri habari ya kufa kwa Yesu Kristo, unahubiri habari ya ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi kama ambavyo maandiko yanenavyo. Kila mara unapohubiri habari ya kufa kwa Yesu Kristo, unahubiri habari ya ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi kama ambavyo maandiko yanenavyo. Hiyo ndiyo, na hiyo ni habari njema. Na hiyo ni habari njema. Maandiko yanenavyo, na hiyo ni habari njema. Na hiyo ndiyo habari njema. Tumalizie na Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8 hadi 12.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8. Anasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. 11. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa juu nao limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona tena Petro anahubiri injili ya Yesu Kristo kwamba ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, tumsifu Yesu, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, tumsifu Yesu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akafufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama alimzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona hapa inasema kwamba hatuwezi okolewa kwa jina lolote. Tumsifu Yesu Kristo. Tunatambua kwamba jina la Yesu Kristo peke yake inaweza ikaondoa kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo inang'oa magonjwa zote. Tumsifu Yesu Kristo. Ile wakati unapojiita jina lake, tumsifu Yesu, kila jambo linawezekana kupitia jina la Yesu Kristo. Lakini hizo majina zingine, tumsifu Yesu Kristo, haziwezi kufanya kitu chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jina la Yesu peke yake linaweza mambo yote. Kwa lugha rahisi, hiyo ndio Petro aliita Injili. Tunaona kwamba kwa lugha rahisi, hiyo ndio Petro aliita kuwa ni Injili. Hiyo ndio Petro aliita kuwa ni Injili. Wokovu ni katika hilo jina. Wokovu ni katika hilo jina. Wokovu ni katika hilo jina, jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba wokovu inapatikana katika jina la Yesu Kristo pale unapoamini jina lake. Tumsifu Yesu. Na ukaamini katika ufufuo wake, unapata wokovu kwa sababu tayari Kristo ameondoa dhambi zako. Na unapoamini jina la Yesu na ukaamini mambo yake, unapokea wokovu wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Jina ni Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Jina ni Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Jina ni Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Jina ni Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Wokovu unapatikana kwa kuamini hiyo. Wokovu unapatikana kwa kuamini hiyo. Wokovu unapatikana kwa kuamini hiyo. Imani katika jina lake ndio kupata wokovu. Imani katika jina lake ndio kupata wokovu. Imani katika jina hilo lake Yesu Kristo ndio kupata wokovu wa milele.
Wokovu ni sawasawa na msamaha wa dhambi. Wokovu ni sawasawa na msamaha wa dhambi. Wokovu ni sawasawa na msamaha wa dhambi. Mtu amesema ameokoka na hana uhakika wa dhambi zake. Tumsifu Yesu Kristo. Zimesamehewa katika Kristo. Huyo mtu hajui maana ya wokovu au hajaokoka kabisa. Mtu anaposema ameokoka na hana uhakika wa dhambi zake zimesamehewa. Tumsifu Yesu Kristo. Unasema umeokoka na una uhakika ndani mwako kwamba dhambi zako zimeondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata kwamba huyo mtu hajaokoka kabisa. Hakuna wokovu katika mwingine. Tungeweza kusema hakuna msamaha wa dhambi katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu wapaswa kuokolewa kwalo. Hakuna msamaha wa dhambi kwa mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu wanapaswa kuokolewa kwalo. Maana yake jina la Yesu au alichokifanya Yesu katika kufa na kufufuka kwake ndio inakupa mtu garantia kwamba dhambi zake zimesamehewa. Tunaona kwamba hakuna msamaha wa dhambi katika mwingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu wanapaswa. Hakuna msamaha wa dhambi katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu wanapaswa kuokolewa kwalo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba ni jina tu pekee la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Maana yake jina la Yesu au alichokifanya Yesu katika kufa na kufufuka kwake ndio inampa mtu garanti kwamba dhambi zake zimesamehewa milele. Tumsifu Yesu. Tumeona kwamba jina tu la Yesu Kristo ndio inakupa garanti. Tumsifu Yesu. Ni kama ni thibitisho kwamba hilo tu pekee ndio jina ambalo linakupa mwongozo ya kwamba dhambi zako zimeondolewa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi ukatumia jina zingine za hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Uanze kusema kwamba nimesamehewa kupitia fulani. Tumsifu Yesu. Tunatambua kwamba ni kupitia tu jina la Yesu Kristo pekee, unapoliamini jina lake unapokea ondoleo la dhambi milele, wala si siku moja. Natumai Kristo amewabariki zaidi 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 sana. Tutaendelea na part 2.